Apostle Bagume, mume wangu, ana makofia mbili. Acha nimuite Bishop, naomba uje. Kama nilivyosema siku ya kwanza kwamba nitakuwa na zawadi za wachungaji. Na sasa nataka nionyeshe vile hiyo zawadi inavyofanya kazi, ili hata utakapoichukua ujue utafanyia nini. Ndio maana nimemuita Apostle aje niweze kuwaonyesha ile zawadi inavyofanya kazi. Kwa hiyo nitawaonyesha.
Amen.
Hii ndio zawadi ambayo itakuwa kwenye mfuko ambayo nitakupa. Hii ni kama handkerchief au ni kama decoration ya suti ya mchungaji au mtu yeyote anayeweza kuvaa suti. Kwa hiyo inakaa namna hii. Kwa hiyo hii alikuwepo rafiki yangu tulikuwa tunafanya kazi na yeye ya biashara. Mimi huwa sitegemei kwamba, siamini kwamba washirika walete mafungu ya 10 ndio niweze kuishi au niweze kusurvive au niweze kufanya kazi zangu au niweze kulipa bili zangu. Ninaamini kwamba, oh sorry. Ninaamini kwamba naweza nikafanya kazi na ninaweza nikawaonyesha wengine ambao hawawezi kufanya kazi na nikafanya kazi. Sasa hii ni zawadi ya, asante sana. Asante dada. Huyu ni dada yangu, tumeolewa na Wasukuma sisi. Usionee wivu. Hii unachukua namna hii. Wazungu wanazipenda sana hizi. Moja peke yake inauza dola 15. Sijajua hela za Kitanzania. Yes. Dola 15. Lakini zinashonwa na professional people ambao wanashona hizi decoration za wababa. Hii unaichukua namna hii. Alafu unaiweka kwenye jacket. Una match kama hivyo, unamwona amematch, umeona? Jamani, kuna unaona anapokaa. Unaweza ukafanya ikawa fupi sana the way unataka. Unaweza ukaifanya ikawa inaonekana sana vile unataka, au ukaifanya hivi. Namna hii. Okay. Namna. Unamwonaje jamani? Si anapendeza? Si anapendeza? Ndivyo utakavyoitumia. Sasa nataka nichukue nikuonyeshe. Ziko za aina nyingi, zingine za vitenge vyetu vya Tanzania. Hivi vitenge vimetoka Tanzania, huwezi kuamini. Na huyu mama aliyeshona ni Marekani. Anashona, anauza. Lakini wakati tumekutana na yeye, tuli close deal na yeye. Alafu nikamwambiaje, mimi nitakufanyia kazi. Akaniambia ukivifanyia kazi, najua mbinguni nitakuwa nimejenga ufalme wa Mungu. Nikamwambia sitauza hata moja, nitapeleka Tanzania. Zilikuwa na miaka miwili nyumbani mwangu zikinisubiri safari ya Tanzania, nivilete. Zawadi yenyewe ndio hii. Ndivyo inakaa. Kwa hiyo nimezipaki. Wamarekani wanapenda sana vitu vya Kitanzania. Msije mkafikiri tu nyinyi sisi tu ndo tunapenda vitu vyao, hata Wamarekani wenyewe wanapenda sana vitu, wanavipenda sana. Sasa nimeweka kila mfuko viwili viwili. Kwa hiyo utachukua moja mchungaji. Nitapenda kwanza wachungaji wachukue, halafu zitakapobaki nitapenda wale wanapenda kuvaa suti wanaweza kuchukua. Au ukamchukulia baba kama zitabaki. Asante. Sasa nitaomba hivi, kila mchungaji aje achukue. Njoni, njoni. Maana najua tukimaliza hapa itakuwa njaa tu zimeshauma. Kila mchungaji anachukua moja. Kila mmoja mchungaji anachukua moja. Ziko mbili. Nzuri sana. Ndio. Wasaidie kila mmoja moja. Kila mmoja anachukua moja. Hii ndio ilikuwa wazi. Ziko mbili mbili. Ziko mbili mbili. Wachungaji kwanza.
Unasema imetoka moja peke yake. Okay, usijali. Wewe umechukua moja? Okay, sawa. Wakati wa kupanga. Mbili ndo zimebaki. Zimebaki. Shemeji yangu amepata. Shemeji yangu amepata. Asante. Shemeji amepata. Kila mmoja amepata. Okay. Nitaomba yule ambaye sio mchungaji lakini baba yake ni mchungaji aje achukue. Wow. Wow, zimeisha? Mpe moja na huyo mpe moja. Asante. Okay, asante. Bwana asifiwe. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Amen, ni baraka. Halafu pia nina vitabu kama nilivyokuwa nimezungumza hapo mapema kwamba nilipokuwa ninatoka hapa kwenda Marekani, mimi nimekwanza kabla sijaenda Marekani, mimi Bagume Bishop Apostle alinipenda nikiwa darasa la 7 tu nimesoma. Hiyo ndio ilikuwa kiwango changu cha elimu. Akanipenda. Ndugu zake hawakufurahia kwa sababu ndugu zake wote wamesoma, lakini yeye akasema Mungu amemwambia, na alipokuja na hiyo ndoto akinielezea hiyo ndoto yake, mimi mwenyewe nilikuwa mdogo, nilikuwa simuelewi, lakini hatimaye nilimuelewa kwa sababu ya kazi nilizokuwa naziona zinaendelea katika maisha yetu baada ya kuoana na yeye. Nikaondoka kwenda Marekani, alitangulia miaka 5, baadaye nikamjoin after 5 years. Nilipofika kule nilikuwa mimi sijui kuongea Kizungu. Sasa nimefika na watoto 4 na sasa sijui kuongea, wanaongea tu Kizungu sielewi. Lakini Bwana akaniambia mwaka wa kwanza na struggle, sielewi nitafanya nini. Mwaka wa pili sasa Bwana akaanza kuongea na mimi. Akaniambia, unajua nini? Ukitaka kutoka kwenye hizi shida, nikiendelea kumuomba Mungu, nikiendelea kwenda kanisani. Mume wangu alikuwa ananisaidia sana hata ninapokuwa nimekaa katikati ya umati na mchungaji akihubiri, alikuwa ananisaidia sana kusikia mahubiri. Lakini nikawa nimekuwa na desire na shauku kubwa inawaka kwenye moyo wangu. Nikamwambia Mungu, lakini nitafanya nini? Mbona yanaonekana maisha ya namna hii? Mungu akaniambia, sikiliza, anza kusoma vitabu. Nikasema vitabu nikisoma sielewi. Nikisoma sielewi. Akaniambia soma, nitakusaidia. Nikaanza kusoma. Nikaanza kusoma, nachukua Google inanisaidia kutafsiri. Nikaendelea mwaka wa kwanza. Nikaendelea mwaka wa pili, nikawa nanunua vitabu humo ndani, vitabu vikajaa cupboards. Watoto wangu wakaniambia, unajua mama, hatukuelewi. Unanunua vitabu halafu unashindwa kutupa hela hata kulipa bills. Nawaambia mimi nanunua vitabu kwa sababu nataka nijue kilivyopo kwenye vitabu. Lakini hapo hapo Mungu akaniambia, tafuta wale watumishi ambao wana ujumbe ambao ukisoma unaelewa na utabarikiwa. Nikawa natafuta watumishi wazuri kama huyu mzee aliyefariki, mzee Hagin. Nimesoma vitabu vyake, hata nimekuja navyo vingine. Nilikuwa nasoma message zake zinanijenga na hapo hapo zinanidevelop spiritual yangu, na hapo hapo nikaanza kufunguka macho yangu, na hapo hapo nikaanza kuelewa zaidi. Nikaanza kusoma na kusoma na kusoma, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka kama 10 hivi nikiwa Marekani. Ghafla bin vu, Bwana akaanza kuongea na mimi kuandika kitabu. Nikasema nitaandikaje? Akaniambia utaandika. Kwa hiyo hata wewe mchungaji ulioko hapa unaweza ukaandika kitabu cha Kiswahili kwa kuwajenga wengine. Na kule Marekani kusoma vitabu watu hawapendi, especially weusi. Unaweza ukaandika nguvu ya maneno ambayo inaunganisha na nguvu ya mawazo, lakini nguvu ya maneno ambavyo Mungu alikuwa anasema na Mungu akasema. Hakuna kitu kilichofanyika bila Mungu kusema. Unaona hapo unajifunza nini hapo? Unajifunza nini hapo? Hakuna kitu chochote kilifanyika pasipo Mungu kusema. Mungu akasema na iwe mwanga. Na Mungu akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano.
Akasema. Unaona hapo unajifunza nini? Mungu akasema. Kwa hiyo inavyoonekana maisha yetu ya kiroho kama watumishi, wachungaji, manabii na mitume, tunatakiwa kuangalia maneno tunayozungumza, kwa sababu kila neno unaloongea au neno unalozungumza ni lazima litimie. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mithali, ni Mithali 18 mstari wa 21, si ndio? Iko sawa? Hebu tusomee kaka, tusomee
Mithali 18 ule mstari wa 21. Nasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
basi hapa. Mauti na uzima uko wapi? Kwa sababu sisi tumeumbwa, sisi ni roho, sisi sio mwili huu. Unaona? Sasa wewe kama unafikiria wewe tu ulitokea tu basi ni mwili, labda kuna wewe ni mwili na kama kuna vitu vingine vyovyote vile unavyofikiria, lakini nataka nikuhakikishie wewe ni roho kamili ya Mungu duniani, inatembea katika udongo. Udongo ambao hauna maana. Udongo tu huu unaweza ukaoza sasa hivi ukawa unanuka, lakini truly really you ni roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba wamwabuduo Mungu halisi wapaswa wamwabudu katika roho, katika roho na kweli. Kwa hiyo ni roho yako ndiyo kusudi lililobeba mimba. Wewe umebeba mimba ya kusudi kufanya kazi ya Mungu hapa duniani, kumletea Mungu matunda. Na sasa utazaaje matunda kama hujui kusema? Maana Mungu ametufundisha kusema. Yeye mwenyewe alisema. Yeye mwenyewe alizungumza. Mahali alipofika Yesu, mahali pengine alipokuwa ameona wamemzunguka kwa unafiki, Mafarisayo wanajaribu kumzunguka na kujaribu kumuintaya, kumchokoza tu alopoke. Alikuwa anajua yuko anatakiwa kufanya nini, alikuwa amenyamaza tu. Kuna mahali Yesu alikuwa tu amenyamaza. Wanajaribu kuongea, mara nyingine anasema nyinyi tu mnaongea, wewe wasema, si ndio mtumishi? Wewe wasema. Wewe wasema, mimi sikusema, wewe ndio unasema. Kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno, ndugu yangu, nguvu ya maneno imenibadilisha maisha yangu. Nikikwambia Marekani, wakati nimemaliza kuandika kitabu hiki, haikuchukua hata miezi mingi. Bwana akaniambia unaweza ukawa na company. Nikasema mimi? Nikamwambia mume wangu, unajua nini? Ilikuwa saa 4 asubuhi. Unaikumbuka James? Ilikuwa asubuhi saa 4. Ilikuwa sikumbuki siku, lakini ilikuwa asubuhi. Nimeamka mapema, nimefanya maombi from nowhere. Yaani sijui ilitokea tokeaje. Nasikia Bwana ananiambia, unajua umekuwa unahangaika, maana nilikuwa nafanya kazi napata paycheck dada, lakini paycheck haitoshi. Bwana akaniambia, lakini unaweza kupata company. Nikasema my God, company. Ndio. Nikampigia Neema mtoto wangu, alikuwa kazini kwake. Nikamwambia Neema, Bwana ananiambia unaweza kunisaidia kutengeneza website wewe? Maana mimi sijui nitaanzia wapi, lakini wewe unaweza ukajaribu kunitengenezea. Akaniambia yes, naweza kukununulia website. Lakini unaweza kunipa kitambaa. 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 Sasa nikamuita mtoto wangu, akaniambia unataka tuite jina gani? Nikamwambia nataka mimi niite majina ya nyumbani. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Tulia. Tulia. Nikamwambia mimi nataka niite jina ambalo lina make sense Tanzania. Sitaki kuita majina ya Kimarekani wala sitaki kuita chochote, lakini nataka tu niite Tanzania, sijui Mwanza, sijui Dodoma, sijui unaonaje? Akaniambia chukua Zanzibar, linapendeza, ni neno zuri. Ukiweka sasa hivi kwenye Google utaona lina 5 star. 5 star. Nikaweka Zanzibar Cleaning Service. Akaniambia nitakusaidia kuregister na nitakusaidia state ya, maana ni lazima niregister kama company kwenye state yetu ya Georgia. Akaniambia nitakusaidia, alafu wewe nitakuachia kutoka hapo. Nikasema sawa. Haya. Akaregister, akaniletea hiyo hiyo wiki nikaiweka online. Unaona? Biashara sasa hivi ziko online jamani, watumishi wa Mungu. Online, nikaweka online. Kuweka online nikaanza kuona watu wananipigia. Siku hiyo wamenipigia simu.
Kama watu 15. Sikupokea simu zao, nilikuwa naona za moto. Nasema jamani, sasa mbona wananipigia, nitaongea nini? Nitaongea nini? Nikampigia Neema, nikamwambia Neema, sikiliza, nimepata watu kama 15 wananipigia. Akaniambia mama, tayari umeshapata watu wanataka wafanyie kazi zao. Sasa unataka kufanya nini? Nikasema oh, sasa hapa sijui nitaanzia wapi. Akaniambia tulia, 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 utasikiliza Roho Mtakatifu atakusaidia mama. Si unasema oh, Roho Mtakatifu. Nikasema sasa sijui nitafanya nini jamani. Hey, the end of the day, mwisho wa siku, mwisho wa wiki, nina watu kama wanne wananiomba nikawafanyie kazi. Kwa kuwa mimi na timu kubwa ya watu, na unajua kufanya biashara ya cleaning ni service, mimi naweza nikafanya kitu chochote. Acha nikwambie, mimi nikikaa hapa hapa chochote nafanya, chochote nafanya, na wala sitegemei kwamba nikienda Ulaya ndo nitatengeneza pesa. Hapa hapa nakwambia natengeneza pesa. Hiyo hiyo wiki nikaingiza kama elfu kama tano hivi, 5,000, ambazo milioni moja ni 1,000 nyinyi ya Kimarekani ni milioni 2, si ndio? Nikatengeneza kama 5,000 wiki moja. Wiki iliyofuata maisha yangu yakabadilika. Nikasema Yesu wangu, hili ndio neno linalosomwa, linalosemwa na watumishi. Hili ndio neno la Mungu ambalo Mungu ameniambia ninaweza nikalisema na likaleta matokeo. Sasa ndio ninaona. Baadaye nikaendelea, nikaendelea. Mwaka jana ndio mwaka sasa ukaisha. Mwezi wa Juni, mwezi wa sita ndio ilifikia mwaka mmoja hiyo kampani yangu. Baadaye nikaendelea kuona vision. Bwana akaniambia unajua nini, ongeza kitu kingine. Nikaongeza kampani nyingine inaitwa Pressure Washer. Pressure Washer, wazungu kule nyumba zao wakati wa mvua zikinyesha, zikiacha mvua kunyesha, huwa zinakuwa za kijani, zinapata kama zinaozaoza hivi. Zinapata ukungu. Ule ukungu sasa wazungu wanaita, wanakuambia naomba unipe quote, yani unipe kiasi gani utanitengenezea nyumba yangu unisafishia. Nikanunua mashine ya kusafisha hayo. Nikaweka. Nikakaa kama wiki chache kidogo, nikamuomba baba. Mwambia baba, naomba, nasikia Bwana ananiambia unisaidie kununua mashine ya kusafisha wanaita nini? Nini hizi? Carpet. Kwa Kiswahili mnaita nini? Mazulia. Baba akaniongezea pesa. Nikanunua mashine ya mazulia, kusafisha mazulia. Nikikwambia huwezi kuamini. Nina wafanyakazi wa Kimarekani wanafanya kazi kwenye kampani yetu. Okay. Kutoka hapo nikaendelea. Tukaendelea. Tukaendelea. Kama miezi minne mitano imepita. Imepita miezi minne. Bwana akaniambia, unajua nini? Unajua nini Magreth? Unaweza ukatengeneza hela na nyumba. Nikamwambia nini? Nyumba? Nyumba. Natengeneza nyumba. Nikaanza kwenda online. Naenda online. Nafanya research Google. Nafanya research Google. Nikawapigia wale watu ambao ninawafahamu, maana kampani yangu ya cleaning service watu wenye nyumba wanao rent nyumba, wanao rent nyumba. Wanapangisha nyumba. Kule Marekani hoteli zimekufa. Zimekufa, ni kama taxi ambavyo Uber imechukua. Nyumba za hoteli hazina watu. Nyumba wanazopanga watu ndo wakina Magreth. Sasa mimi ni mmoja wapo. Haya, nikamwambia baba, nasikia mimi kuanza kuchukua nyumba. Akaniambia sasa apply nyumba. Nika apply nyumba, wakaninyima. Wakaniambia kwanza tumekuona wewe una nyumba sijui nini nini. Nikasema nimenyima. Nika apply ya pili, wakaninyima. Nika apply ya tatu, wakaninyima. Nika apply ya nne. Na nime apply ya nne kama mbili, nyumba tatu kama nne nimezi apply zote kwa wakati mmoja. Nikapata nyumba tatu siku moja. Nyumba tatu siku moja. Nikamwambia baba, tumepata nyumba tatu. Sasa watoto wangu, maana mimi watoto wangu wote washaacha kazi zao zote. Mmoja alikuwa anafanya BMW company, mmoja alikuwa anafanya Toyota, anauza magari wa kiume, mmoja alikuwa anafanya kazi ya nursing ya kuangalia kama nurse kuangalia wagonjwa. Alafu mmoja yeye alikuwa anafanya tu kazi ya kanisa. Wakaniambia unajua nini? Tunaweza tukafanya sisi wenyewe kazi hizi tunaweza tukafanya sisi wenyewe mama, hatuhitaji kuhaya watu. Unless tumezidiwa tutaongeza watu. Watu wakaacha kazi. Sasa hivi ninapoongea hapa niliacha madaraka kwa mtoto wangu yule mkubwa. Huyu msichana ndio mkubwa. Hata jana alinipigia simu akaniambia nimeona umechukua hela wewe. Nimeona umechukua hela. Nikamwambia umeonaje? Akaniambia nimeona umehamisha hela. Naomba urudishe sasa hivi. Nikamwambia oh my God. Nikamwambia baba, ni mbona ni mkali?
Sana. Akasema si wewe ndio umewafundisha? Nikamwambia okay. Nikamwambia sasa nipe dakika 5 nazirudisha. Nikachukua, nilizitoa kwa makosa kwa sababu nimeweka zile credit card zote. Ninaweza nikahamisha hela any account kwa sababu kuna account kama 4 hivi za benki. Kwa hiyo nikihamisha nafikiri nahamisha kutoka kwangu, kumbe inatoka hela kwenye company. Sasa akanipigia simu akaniambia, "Hey mom, excuse me. Did you took the money?" Nikamwambia, "Oh my God. Umeona hela zimetoka?" Akasema sasa hivi nimeona zimehela. Please can you bring it back? Nikamwambia sasa hivi nipe 5 minutes nitakuwa nimezirudisha. Sasa haikuchukua muda nikawa nimezirudisha. Lazima niwe mtiifu na niwe nikafanya hivyo. Sasa nikikwambia hii company ya nyumba imenishangaza. Unajua ina mwezi mmoja, baba, ina mwezi mmoja hizo nyumba 4 tunazo sasa hivi. Mwezi wa pili. Unajua jana nimeona niko hapa Tanzania hapa. Nina website kama 4 5 hapa kwenye simu yangu. Hili ni duka. Ninafungua, nikifungua sasa hivi watu wanaanza kuniona niko online. Wanaanza kuniona. Kwa hiyo popote pale, wawe California, wawe Uingereza, wawe China, wanaoniona. Sasa wanaangalia hii nyumba na huyu Mchina anataka kuja Marekani, anataka kufikia Georgia, anaangalia nyumba ya pili. He, kustukia. Anaanza kuinunua. Ananunua siku anazotaka. Ananunua, ananunua. Akisubmit tu zile information zake, akisign hapo hapo naziona hela. Sasa jana nimekaa chini. Ghafla binivu. Naona kuna mtu ameingia. Naona mtu ameingia, amechukua siku ngapi mama mchungaji? Amebuku kutoka hapo. Amebuku kutoka hapo. Jamani, lazima tuongee kwa ushuhuda. Unajua ushuhuda una nguvu sana. Sana. Yesu akasema mtamshinda shetani kwa nini? Na nini? Na damu ya Yesu. Kwa neno lenu la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Neno lako, no, ushuhuda wako na neno ndivyo vitamweka chini shetani. Sikiliza mama mchungaji. Kutoka tarehe 4 mpaka tarehe ngapi? 10. Ni hela ngapi? Ni hela ngapi amenilipa? 900. Ndio. No, 900. Dola 978. Siku ngapi? Siku ngapi? 10. Wengine hapo umeona wamechukua siku 3, wengine wanachukua siku 4, wengine wanachukua siku 1. Siku moja mtu akilala analipa kama dola 150. Alafu analazimika kulipa dola 100 ya usafi. Akiondoka manake hata kama amechafua hakuchafua lazima aache dola 100, ailipe ile dola 100. Ananilipa mimi. Na mimi nina company ya nini? Hebu niambie. Hebu niambie. Si company yote ije nisafishie. Nawaambia tu watu wangu jamani, hata mimi mwenyewe huwa nasafisha. Hata mimi mwenyewe huwa nasafisha. Huyo mtu ameingia jana jioni akasubmit pesa zake ziko kwenye account sasa hivi naongea na wewe. Na nimeziona. Unaona ulimwengu ulivyobadilika jamani. Ndugu zangu simfunguke masikio jamani. Ndugu zangu mfunguke, msilalie masikio jamani. Wa Kenya wanasema msilalie masikio. Hizo website dunia nzima inazunguka.